Mheshimiwa Shally Raymond na Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mungu kwa kuweko hapa leo na kuweza kuzungumzia wizara hii ya elimu, na niseme kwamba imekuwa vizuri Profesa Mkenda ametuletea hotuba yake ambayo inajadilika na imewekwa kwenye kitabu kizuri sana. Hata hii ni randama tu niliyoshika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema tukajua kwamba mtu anaweza kukuibia kila kitu, tangible au intangible, lakini hawezi kukuibia elimu yako, kwa sababu imefichwa na Mungu ndani ya ubongo kwenye medula oblongata. Unakuwa nayo we mwenyewe, unaimiliki mwenyewe. Na nikifika hapo nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua Profesa Mkenda kusimamia wizara hii na timu nzuri sana. Toka jana tunazungumziwa na maprofesa na tuna katibu mkuu naye ni profesa. Ina maana elimu kwao imetua na imebarikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshika hiki kitabu cha randama, kuna mambo ambayo naomba uniruhusu ninukuu. Majukumu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia yameainishwa katika hati idhini iliyotolewa tarehe 7 Mei 2021 mabano GN namba 385 mabano, na marekebisho yalitolewa tarehe 24 Januari 2022 mabano GN namba 500, GN namba 57 B mabano, ambapo wizara imeelekezwa kutekeleza majukumu yafuatayo. Yako pale majukumu kama 17. Ni mengi, lakini mimi siendi huko kote. Mimi leo nimesimama kuzungumzia jukumu moja tu, kusimamia maendeleo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukizungumzia elimu, tukienda serikali za mitaa kuna elimu na kila mahali, lakini mimi nimekwenda kwenye elimu kusimamia maendeleo ya elimu ya juu nikiwa na maana vyuo vya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetamkiwa safu ya maprofesa walisoma wakapata PhD zao wakawa madokta, baadaye wakaandika mpaka wakawa maprofesorio, ambayo sasa hicho ndio kiwango cha juu ulimwenguni. Tunao na wanaendelea kufundisha watoto wetu. Kwa nini nimependa kuwazungumzia? Kwa sababu nimeona kwamba kuna eneo ambalo watu hawa pia wanapunjwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende moja kwa moja kwenye Moshi Cooperative University. Wakati imetoka sasa kwenye chuo cha kutoa diploma na mengineo, bado ikashirikishwa na kile chuo cha Sokoine University, then ikapewa kwa university. Walichukuliwa maprofesa pale, wengine wakiwa associate professor, wengine full professor, wakapewa contract, wakafundisha kwa moyo mzuri tu. Na ameisema Dr. Ntare kabla ya kwangu, maprofesa hawana hii kusema kugoma wala nini. Walikuwa kwa maprofesa kama 15 wamefundisha, na wengine tumefanya masters pale mpaka tumegraduate, lakini mpaka leo wanadai stahiki zao hawajaweza kupewa. Jambo hili wakanikabidhi, nikazungumza na waziri wa fedha, madai hayo yakawa hayajafika. Nikazungumza kwenye wizara ya elimu, wakasema wameshapeleka fedha. Nikarudi fedha, naibu waziri wa fedha akaniambia madai hayo yameshahakikiwa, yapo. Ninawaomba chonde chonde, baadhi yao wameshakufa, baadhi yao wamebakia na familia zao zinasafa, muwapatie stahiki zao maprofesa wale. Na ninamshukuru Mungu leo Dr. Mwigulu, waziri wetu wa fedha nchini, yuko hapa anakisikia tena hiki kilio, na wao wako kule sasa hivi wananisikiliza, maana waliona walivyonituma. Nimeshaulizia swali, swali halijaja, lakini leo niseme wazi, wale maprofesa wanasononeka, nisingetaka wapate stress, walipwe ili waendelee kufunga.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongezee katika mchango mzuri unaoendelea. Hata Stahiki zao za nyumba, house allowance, madai ni mengi. Naomba na hilo katika hizo stahiki zao walipwe na house allowance, fedha ambazo wanastahili hawa maprofesa. Madai ni mengi.
Mheshimiwa Shally Raymond, unaipokea hiyo taarifa?
Naipokea sana hiyo taarifa ya dokta, anawajua wenzie zaidi. Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile ameshatoa hiyo taarifa nione sasa hilo nihitimishe. Lakini niseme kwamba mwaka jana, mwaka 24 25 walikuja hapa hii wizara wakaomba 1.6 na ushe tukawapa, lakini mpaka sasa hazijatoka zote. Tatizo liko wapi? Kwa sababu mimi ukiniuliza ni wizara gani ipewe hela nyingi zaidi huku nchini, nitakwambia elimu, kwa sababu elimu ndio itamkomboa kila mtu. Ukiwa na elimu utajua kulima, utaweza kilimo, utaweza mifugo, utaweza kujitunza, hakuna kipindupindu. Yaani ukishapata elimu, iwe ni ya level ya chini ya primary, iwe ni sekondari, elimu tu ukishaelimika wewe unaweza kujitambua na kujisimamia. Sasa kwa nini elimu isipewe kipaumbele? Mimi leo ningesema wapewe hata trilioni 3, lakini basi kwa vile inaingia kwenye maeneo tofauti, mpaka kwenye halmashauri mpaka wapi, nyingine huwa zinakuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nilikuwa naomba tu niulize, kwa sababu jambo hili linazungumzwa kichini chini, nini kilichopelekea kufa kwa ushindani wa ufaulu wa shule za sekondari? Mpaka sasa watu hatujui kwamba mlikuwa labda wakitolewa kwenye ushindani mnakuwa mna market shule nyingine. Kwa hiyo mbona tukienda kiulimwengu tunajua kuwa kuna best universities? Unakuta kuna Harvard University, kuna Oxford, kuna university nyingi tu kutoka nje. Tena bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi una Google tu best universities in the world, best university. Nyie mnadhani hizo universities zinakuwa best bila kuwa na best brains? Wengine hapa mmesoma huko, lakini Watanzania tunauoga, tunaona kwamba tukisema best students, sijui best schools, tunadidimiza. Hapana, mimi nataka kusema wazi hapa, serikali lazima ipewe njinga njinga na private schools, ipewe njinga njinga na shule za seminari, ipewe njinga njinga, yani ipewe mikiki mikiki, ili na yenyewe iamke. Na kwa jinsi Mungu alivyotupangia akili, anatoka mtoto kwenye shule ya sekondari ya kata anawazidi hata wale wa hizo private schools. Sasa kwa nini mlitoa ile na mkutuletea na sisi tukajadili? Mimi nilikuwa naona kwamba ushindani ni kitu kizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilisoma Kifungilo na nililelewa kujua kwamba mimi ni kiongozi. Toka niko standard 4 najua mimi ni kiongozi. Nikawa head girl na kokote nilikokaa nilichaguliwa kiongozi. Na leo mimi ni kiongozi wa wabunge wanawake hapa. Najiamini, najitambua kwa sababu ilijengwa kichwani kwangu. Hata kama unikubali, lakini I know it. Kwa nini nasema hilo? Kwa sababu mwanafunzi yote lazima ajengewe confidence. Sasa kwa ushindani ule ndio ulikuwa unatufanya shule za seminari zituonyeshe sekondari za serikali ziendeje. Unafundishwa maadili, unafundishwa mambo mengi. Mimi nilikuwa naomba kama atakaposimama Profesa Mkenda atueleze tu nini kilichoondoa ule ushindani. Tusiwe waoga, hakuna nidhamu ya oga miaka hii tena. Mwisho kabisa, naomba sana ile hela walioomba wapewe yote, na nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliona kwamba ni vyema basi mwanafunzi akipata ajali, wanasema ajali kwenye mahusiano, na hasa yule ajenda yake, na hata huyo kijana akiweza, warudishwe shuleni aendelee tena kujielimisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Shally Raymond.